Kuelekezana mambo mawili matatu, tulikumbushana kwamba kuna ziara ya viongozi ambao wanatarajia kuja kamati ya utekelezaji UWT Taifa, na watatembelea miradi ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam, na wanazunguka miradi yote na kata zote 102 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Watakagua miradi ambayo ni ndani ya kipindi cha Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan katika miaka yake miwili, miradi ambayo ameitekeleza, miradi ya afya pamoja na miradi ya elimu. Sasa sisi baada ya pale tulitoka, sasa twende tukakague baadhi ya miradi. Tumeanza na miradi ya kituo cha afya. Tumeona jengo la kituo cha afya ambalo limegharimu takriban milioni zaidi ya 70. Imejengwa wodi, kuna wodi ya kina mama, sehemu ya kujifungulia, lakini pia kuna chumba cha upasuaji. Kwa hiyo tumpongeze Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba anasogeza huduma za kijamii kwa jamii yake na hasa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam katika wilaya hii ya Kinondoni. Tumetoka pale tukaenda kuona, tunasema kwamba mama vile vile amejitahidi kuhakikisha kwamba anawezesha wanawake kiuchumi kwa kuwa na mikopo isiyokuwa na riba ambayo ni sheria ilishaandaliwa ya kuhakikisha kwamba kila manispaa inatenga 10% ya mapato yake ya ndani. Katika awamu ile 2021 2022 kiko kikundi ambacho kilibahatika kupata mkopo na wameweza kufungua mradi wa uwakala wa Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na mitandao mingine ya simu, na wamejitahidi, walipata takriban milioni 4 na wamerudisha, na wanafanya vizuri, na wana mpango mwingine kuendeleza kwamba wanahakikisha kwamba wanamuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan katika upande wa afya. Wanakuja vile vile kutoa elimu ya lishe, na tumeona kwamba wamechakata unga wa lishe na wametoa elimu ambao unawafaa kina mama na watoto wadogo. Kwa hiyo ni waase wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam ambao walichukua mikopo kipindi cha nyuma 2019, 2020, 21 mpaka 22 kabla haijasitishwa. Yeyote ambaye anadaiwa ajitahidi kadiri atakavyoweka, aweke mchakato kuhakikisha pesa za manispaa zote za mkoa huu wa Dar es Salaam walizopopa, kama ni wilaya ya Kigamboni, ni Temeke, ni Ilala, ni wilaya ya Ubungo pamoja na Kinondoni yenyewe, wanarudisha hizo pesa. Hizi ni pesa ni za serikali, ili tuhakikishe kwamba wanawake wengine wanaweza kupata mikopo hiyo na kuweza kujikwamua kiuchumi. Tumetoka pale tumekuja katika tumeenda katika kata ya Kunduchi. Katika kata ya Kunduchi tumeweza kukagua miradi ya shule ambapo kuna shule mbili, shule moja ya primary English media ya serikali na shule nyingine ya sekondari. Nakumbuka zaidi shule ya sekondari kwa jina la Gordon Gondo, hii nyingine ni Sambade Urio, Michael Urio. Ukitizama mradi ule wa shule ya sekondari mpaka unakuweza kukamilika utagharimu zaidi ya bilioni 1, lakini hii shule ya Michael Urio ni takriban milioni zaidi ya milioni 400 ambazo zimetumika mpaka sasa, na tunaona bado majengo yanaendelea. Na mama amejitahidi kwa sababu tunaona wazazi wengi wanatamani watoto wao wasome shule za English media. Ukija katika upande wa private kwa huduma wanazotoa gharama ziko juu, lakini kwa upande wa serikali shule za English media wanalipa ada ya shilingi 400,000. Kwa hiyo kwa Mtanzania wa hali ya chini ana uwezo, akijidunduliza kila baada ya miezi mitatu atalipia shilingi 100,000 mpaka akimaliza miezi 12 atakuwa amekamilisha 400,000. Hii ni huduma ambayo Mama Samia amewafikishia wananchi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hii miradi ya shule za English media iko katika karibia wilaya, ni wilaya zote za mkoa huu wa Dar es Salaam. Lakini pia katika upande huu wa wilaya ya Kinondoni wamekuja kitofauti. Mkurugenzi anatamani na jopo lake kuhakikisha kwamba kila kata inakuwa na shule ya English media. Kwa hiyo tumetoka pale tumekuja katika wilaya ya kata ya Mbweni. Ndani ya kata ya Mbweni tumeona mradi wa shule ya sekondari ambao ni shule ya Mbweni Tete, si ndivyo? Mbweni Teta. Kwa hiyo Mbweni Teta shule ya sekondari ilikuwepo, lakini sasa hivi wameboresha kuweka mabweni, kujenga mabweni na kukarabati baadhi ya maeneo na kuongeza madarasa ili wachukue wale wanafunzi wa intake ya pili wa kidato cha tano, takriban wanafunzi wapatao 430 waweze kujiunga na elimu ya juu. Kwa hiyo mama amejitahidi sana. Kwa hiyo mama ameupiga mwingi kwenye elimu, tumeona na katika upande wa afya. Ni wasihi wa Tanzania wenzangu, tuunge mkono juhudi ya serikali ya awamu ya sita anazofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Samia oye! Dr. Samia oye! Samia mitano tena. CCM oye! Asanteni.